Rais Uhuru Kenyatta jioni ya leo ametoa hakikisho kuhusu kujitolea kwa serikali kuhakikisha kila Mkenya anapokea chanjo, huku akitangaza kuwa Wakenya milioni 10 watachanjwa kufikia Disemba. Rais aidha ametangaza kuwa chanjo zaidi zinatarajiwa nchini mwezi ujao, huku Benki ya Dunia nayo ikitoa shilingi bilioni 14 kufadhili chanjo humu nchini. Haya yanajiri huku rais akitangaza kuwa kafyu ya kuanzia saa 1 usiku itaendelea kaunti 13 za maeneo ya ziwani na magharibi. Nimrod Taabu anatufafanulia taarifa hiyo.
Huku akiwasifu Wakenya kwa kujaribu kufuata maagizo ya serikali na pia kutii makataa ya kafyu ili kuzuia msambao wa korona, Rais Kenyatta ametangaza kuwa serikali inapania kuanza kupakia dozi za chanjo ya korona hapa nchini. Hii ikimaanisha ari ya kuagiza dozi ambayo ni shehena kubwa.
We revised our vaccine plan, and instead of vaccinating 10 million adults by June of 2022, we expect that we will vaccinate the entire adult population of Kenya, which is 26 million people, by the end of this year.
Tangazo la rais linawadia wakati ambapo Benki ya Dunia imeipa Kenya shilingi bilioni 14 za kuwasilisha chanjo. Mchango huu unapiga jeki juhudi za serikali za kuwasilisha chanjo hasa baada ya waziri wa fedha kutenga takriban bilioni 26 kwa ajili ya kutoa chanjo mapema mwezi huu.
We will have built a capacity to vaccinate 150,000 people every day as of August of 2021. And this accelerated plan will be aided by a few swift, bold actions and programs. For instance, we have already ordered 10 million vaccines from Johnson & Johnson, with the first consignment arriving in Kenya in August of 2021. But in the process of negotiating with this company, we also have managed to get a lower price. For the price of 10 million vaccines, we will be able to have them deliver 13 million doses.
Na huku serikali ikiwa mbioni kuangamiza korona, rais amesema makataa yaliyowekwa awali na Wizara ya Afya hasa kuhusu kaunti zilizoko Magharibi, Nyanza na kaunti kadhaa katika bonde la Ufa yataendelea kutimizwa.
That the hours of curfew are maintained at between 7 p.m. and 4 a.m. in the COVID-19 hotspots, which comprise the counties of Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Kisii, Nyamira, Kericho, Bomet, and Trans Nzoia up to the 31st of July 2021.
Aidha, sehemu za kuabudu zitaendelea kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya, huku wanaowasili nchini kutoka ughaibuni wakitakiwa kila mmoja kuwa na cheti cha kupimwa korona au kudungwa chanjo. Haya yanajiri huku hii leo taifa likinakili visa 719 vipya vya korona na kujumlisha idadi ya maambukizi hadi 183,603. Watu 800 walipona huku wengine 9 wakiaga dunia kutokana na virusi hivyo katika siku tofauti na kufikisha idadi ya vifo hadi 3621. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.